Joto la uchaguzi wa serikali za mitaa linazidi kushika kasi kuelekea uchaguzi huo mapema mwezi Novemba mwaka huu 2024. Chama tawala CCM kimeendelea na kampeni zake za kujinadi kuelekea uchaguzi huo wa serikali za mitaa. Mapema leo Agosti 29, 2024, Katibu Mkuu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa, Ndugu Amos Makalla amefanya mkutano wa hadhara na wananchi wa jimbo la Mbagala, huku akisisitiza wanachama kuendelea kukipa imani chama hicho.
Tunaendelea kumshukuru Rais Samia ndani ya kipindi cha miaka yake hii minne, ndani ya jimbo la Mbagala katika elimu msingi zaidi ya bilioni 7.5 zimetumika katika kuboresha miundombinu ya shule za msingi. Shule za msingi mpya 10 zimejengwa. Tunazungumza shule mpya 10 za msingi zimejengwa. Jimbo la Mbagala kulikuwa na kata tatu zisizokuwa na shule za sekondari. Hapa rais wetu Mama Samia ametumia bilioni 4.8 katika kuboresha elimu sekondari. Katika fedha hizo shule mpya za sekondari zimejengwa. Katika jimbo letu la Mbagala pekee shule mpya za sekondari 8 zimejengwa. Leo hii Kilungule ina shule ya sekondari, lakini tunafahamu kata ya Mbagala kihistoria ilikuwa haina shule ya sekondari, lakini kwa uwezo wake Mheshimiwa Rais ametuletea fedha na leo umeenda kukagua shule ya sekondari ya ghorofa 4 ya ghorofa 3 kwa 4 inayojengwa katika eneo lile. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kuboresha madarasa katika shule za sekondari, madarasa 109 yamejengwa. Vile vile tumeweza kupeleka miundombinu ya viti pamoja na vikalio kwa maana ya mabenchi na meza katika shule hizo zote za sekondari zilizopo katika jimbo la Mbagala. Lakini katika jamii hii tunayo matatizo yanayotukabili. Kama ulivyowaona wenzetu watu wa Malela wameonyesha hisia zao, watu wa Mwapemba wameonyesha hisia zao. Tukuombe sana mgeni rasmi, maeneo haya mawili, wewe ukiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ulitoa maelezo, ulitoa maelekezo kwa NSSF wakae na wananchi hawa baada ya kuwapimia maeneo yao waweze kuyanunua kwa gharama nafuu. Cha kushangaza, baadhi ya maeneo hasa ya Malela wananchi wamekuwa wanaambiwa tu toa milioni 20, toa milioni 30. Kwanza mamlaka ya upangaji hawana hakika kama pale wataruhusu viwanja vijengwe, kwa sababu baadhi ya maeneo hayo ni dhahiri yanaonekana ni maeneo ya mabondeni. Lakini mwananchi anajiuliza, natoa milioni 20 nanunua square mita ngapi? Kumekuwa hakuna majibu. Lakini vile vile tunaomba waangalie hali ya wananchi hawa, wananchi wa kawaida hawa, unapowaambia walipe kiwanja cha milioni 20 katika maeneo yale, kweli jamani wanaweza kulipa? Alafu unawaambia walipe kwa muda wa miezi mitatu. Tukuombe sana mlezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, utusaidie kuingilia kati mgogoro huu ili wananchi hawa wapate kimbilio la kudumu.
Nilipoanza ziara kule Ukonga niliwashukuru kwa mapokezi, lakini niliwaambia nitafanya tathmini ya wilaya gani iliyoweza kuongoza kwa mapokezi na mikutano mikubwa. Niseme leo nahitimisha katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya namba 1 ni Temeke na jimbo namba 1 ni Mbagala. Pigeni makofi ya ushindi. Tunapita kukumbushana mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ni kuangalia uhai wa chama chetu kuanzia katika ngazi ya msingi wa mabalozi, matawi, kuongezeka kwa wanachama, uimara wa CCM ndani na nje. Hapa mabalozi mpo? Nyosha mikono mabalozi mlioko hapa. Hili ni jeshi la Chama cha Mapinduzi. Balozi ndio anayekaa na wananchi, balozi ndio anayejua wanachama wa Chama cha Mapinduzi, balozi ndio kila kitu. Wakifanya kazi vizuri mabalozi, matawi yatafanya kazi vizuri, kata watafanya kazi vizuri, Wilaya atafanya kazi vizuri, mkoa atafanya kazi vizuri, na sisi tulioko taifa tutafanya kazi vizuri. Kwa hiyo niwaombe mabalozi kwamba muendelee kukipigania chama chenu. Hiki chama ni chenu, na mimi nikisema kauli kama msemaji wa CCM natambua nguvu na uimara wa mabalozi huko mlipo, na hata leo nadiriki kusema wakati nahitimisha ziara mkoa wa Dar es Salaam, napeleka salamu nchi nzima kwamba CCM ni imara wakati wowote, tuko tayari kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi unaokuja. Ni matarajio yetu CCM itashinda kwa kishindo. Wangapi wako tayari kuhakikisha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam inakuwa kijani tu? Nyosha mikono. CCM oye! Semeni tunazima zote, tunawasha. Tunazima zote, tunawasha. CCM oye! Mimi kama mlezi sasa hivi nikikaa katika kiti nikaulizwa habari za Dar es Salaam, namwambia mwenyekiti, CCM mkoa wa Dar es Salaam wamejipanga, wako imara, tegemea ushindi wa heshima katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye! Maana yake CCM ndio chama cha matumaini kwa Watanzania, ndio chama cha matumaini. Jambo la pili tunalopita kuwakumbusha ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba mwaka huu tarehe 27 kutakuwa na uchaguzi, tarehe 27 mwezi wa 11 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji. Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Mimi nataka niwaambie, lengo letu la Chama cha Mapinduzi au chama cha siasa, lengo la kwanza ni kushika dola. Na kwa mfumo wa uchaguzi wa nchi yetu, ili ushike dola lazima ushinde chaguzi zote mbili, ushinde serikali ya mitaa na ushinde uchaguzi mkuu. Wenye viti tulionao sasa wa serikali za mitaa ni wenye viti waliopatikana mwaka 2019. Wenye viti hawa wamefanya kazi kubwa, wameshirikiana na madiwani, wameshirikiana na wabunge, wameshirikiana na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaposema mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yametokana na muunganiko huo wa viongozi katika mitaa, katika vijiji, katika vitongoji, waliofanya kazi vizuri na madiwani na wabunge na Mheshimiwa Rais. Ndio maana tunajivunia mafanikio haya. Kwa hiyo niwaombe, uchaguzi huu tusiuchukulie kimzaamzaa. Tuna uhakika wa kushinda, lakini tunataka ushindi wa kishindo. Kwa hiyo wakishirikiana viongozi hawa ndio tunaweza tukajenga shule, mkaona zahanati, mkaona maji na mambo mengine yote. Tusipowekeza katika wenye viti wa mitaa, vitongoji, ukaweka mtu mwingine, kuna siku mtataka kujenga darasa akawaambia eneo halipo, kwa sababu maeneo yote haya wanayajua wenye viti wa mitaa, vitongoji. Ni sawasawa na tochi.
Ukiwa na mawe matatu ya tochi, moja ukiligeuza tochi hiyo itawaka. Haya, tochi na mawe matatu, lakini wewe ukaweka mawili katikati ukaweka gunzi, tochi hiyo itawaka. Kwa hiyo jitahidini ili tuendelee kupata mafanikio. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba safu ya uongozi katika mitaa inakwenda Chama cha Mapinduzi.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya HOTBIZ TV ili kuendelea kupata matukio mbalimbali ya kijamii. Shadia Hamdani, HOTBIZ News.